Mtazamaji, tukisalia na siasa ni kwamba wandani wa Rais William Ruto kutoka eneo la Ukambani na Mlima Kenya Mashariki wamemshambulia Rais wa zamani Uhuru Kenyatta wakimtuhumu kwa kupanga njama za kisiasa za kudhoofisha utawala wa Rais Ruto. Lakini Uhuru hajajibu madai hayo. Mwanahabari wetu Frida Ukachi anaangazia zaidi. Naam, bila shaka ni taarifa yake Frida Ukachi hiyo, mtazamaji, inayofungamana na wandani wa rais mstaafu ambaye ni Uhuru Kenyatta kufungamana na wale ambao, mtazamaji, wameendelea kutetea upande wa serikali. Ni taarifa ambayo inaarifiwa kwamba kwa sasa iko tayari. Kevin, iko tayari, tuipate taarifa hiyo.
Katika ibada ya kanisa eneo la Mbooni, kaunti ya Makueni, mbunge wa Kibwezi Magharibi Mwengi Mutuse alimshutumu rais wa zamani Uhuru Kenyatta kwa kile alichodai ni juhudi za kuunganisha viongozi dhidi ya Rais William Ruto.
Nataka nikumbushe rais mstaafu mambo matatu. Jambo la kwanza, ukistaafu, kama wewe ni bishop na umestaafu, kama wewe ni mwalimu na umestaafu, heshima ni kustaafu na ukae nyumbani na uache yule ambaye amepewa kazi aendeleze kazi yake.
Mutuse alisema Rais Ruto alichangia ushindi wa Uhuru katika uchaguzi wa mwaka 2013 na mwaka wa 2017.
Wakati wa Kenya wote walikuwa wameamua ni NAK na ni Kibaki, huyu William Ruto alikusaidia kampeni, akazunguka Kenya mzima akikukampenia, ukashindwa na Kibaki, lakini yeye akakukampenia Kenya mzima. Mlikuwa kwa kiti mkasema mtafanya mambo manne. Jambo la kwanza mkasema mtafanya universal healthcare. Miaka yako 10 au kufanya kazi ya universal healthcare. Huyu Ruto kwa miaka 3 amefanya mambo ya universal healthcare.
Kauli hizo ziliungwa mkono na waziri wa utumishi wa umma Geoffrey Ruku.
Tulizunguka hii 2013 na 2017 tukisema ya kwamba miaka 10 ya Uhuru Kenyatta na miaka 10 ya William Ruto. Uhuru Kenyatta akapata yake 10. Alipata hakupata? William Ruto akapata yake 5 ya kwanza na shinda mingi sana. Na hiyo shinda alikuwa analetewa na mmoja anaitwa Uhuru Kenyatta.
Kwa hivyo si ati nimesahau neno la Mungu.
Frida Ukachi, NTV.